At Christ on the cross and the promises that he gave to us. Mungu awabariki.
Asante. Hiyo Waibrania 13:7 inasema vizuri kwamba wakumbuke viongozi wako. Kuwakumbuka ni kufanya nini? Mwandishi wa lesoni ameenda zaidi, amesema kuwakumbuka. Kukumbuka Elder Rogers sio kusema kwamba there was Rogers in the year 2022. No. It is what Rogers did which was positive in terms of faith, in terms of religion. If you remember it and follow it, you have remembered who? Elder Rogers. So Elder Okali, kukumbuka Elder Okali si kusema kwamba Elder Okali alikuwa mwaka wa 2023 as a church elder. No. What did he do? What did he teach? What did he exhort believers which was positive in terms of making the people of God? When you remember that and follow that, you have remembered your leader. So si kwamba tunaenda ndio kuna ile physical remembering, unampelekea zawadi kama mwanzilishi wa imani. Si hata kanisa letu hili liko na kitchen cabinet members, wale watatu wenye walianzisha kanisa hili. Mmoja wao ni nani? Misinyariki. So ndio unaweza mkumbuka, umpelekea zawadi, mwambie madam asante kwa maana ulikuwa nani? Mwanzilishi wa kanisa letu physically. But ni nini Misinyariki alikufundisha kwa njia ya imani ambacho unaweza kikumbuka na ukifuata? That is what Paul is referring to. Another thing, these leaders must know that they are serving under who? Under God. And they must be faithful to who? To this God. And they must take care of the sheep. Caring about the sheep. Lastly, kuna hii Hebrews chapter 11 ambayo inazungumzia imani na imepanga watu wengi sana, watu wengi sana in Hebrews chapter 11 about the people of faith and what they did. Sasa Mkristo unapaswa ufuate mfano ya wale watu. Mkristo unapaswa ukumbuke matendo mazuri ya nini? Ya wale watu ambao ni wazee wa nini? Wa imani. Na ukifuata njia hiyo ujue kwamba unamfuata nani? Kristo Yesu ambaye ni mwanzilishi na mwisho wa nini? Wa imani yetu. Maana Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na nini? Na milele. Elder Nyakundi.
Mwalimu, kabla upite, swali uliuliza ambalo hatujajibu, viongozi ni kina nani?
Yes. O,
Na kuna jinsi umeweza kueleza, lakini nataka ueleze vizuri.
viongozi ni kina nani? Hebrews chapter 13 verse 7. Remember your leaders, those who rule over you, who have spoken the word of God to you.
Yes. Yes.
So in this relation, it is those people who are representing the word of God to you.
Yes.
If your president is your leader, or your tribal leader is your leader, but is not speaking the word of God to you, that is not a leader to remember.
Yes.
According to the Bible, we are supposed to remember those people who are feeding us, who are teaching us on the word and the ways of who? Of God. And that is what Paul means, and that is what Paul refers the Hebrews to. Sijui kama tumeelewana?
Amen.
Lakini ukisoma Good News inasema remember your former leaders.
Yes.
Former leaders. Yeah. Sasa remember your leader. Remember your former leader.
Wale wa nyuma na wa sasa.
Yes.
Asante. Yes, Elder Kal.
Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith.
Yes.
Then verse 8, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Forever.
So it's not necessarily your leaders. It must be centered on Christ.
Amen.
Because Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesterday, today and forever.
So the basic principle upon which we verify a leader is the sameness of Christ. So that we have been told to evaluate our leader, the outcome of their life when we were with them. And the baseline is Christ. So it's not about leaders, it's about Christ. And the agency of understanding Christ always has been leaders. And now leaders is not necessarily somebody who is an elder. Like they say you are not an elder, but you are being here right now, you are leading us.
Yes.
So on that basis, you become a leader because you can influence me now to repent and come to Christ.
Yes.
I don't look at anybody else. And so the basis of looking at you is remember our leader. And that leader is pegged on Christ's nature of yesterday, today, and forevermore the same.
Asante.
Kwamba ikiwa huyu kiongozi anatoa njia ama mfuto wake katika Kristo, hata yeye atakuwa imara, hata akigeuka. Si kwamba akifika leo kesho kwangu anageuka, akienda kesho kwa pastor anageuka, kwa huyu anageuka. Hapana, maana Kristo ndiye mwalimu wake, na huyu Kristo habadiliki. Hata huyu kiongozi wake hataweza kufanya nini? Kubadilika. Nyakundi, beware of diverse and strange teachings.
Yes, katika sehemu hii inazungumzia juu ya msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na nyingine ambayo ni ya kigeni, ya kwamba kuna wageni ambao watu wamekuja na mafundisho ambayo ni mafundisho ya uongo, ya kwamba mnyama anapochinjwa na kuhila, ya kwamba itabadilisha roho yako ili uweze kupata neema. Kwa hakika kupitia kwa mlo, kwa vyakula kama hivyo, hakuna jinsi na namna unavyokula ili iweze kubadilisha, ili uweze kupata neema, ili uweze kupata ule ufalme wa mbinguni. Jambo ni kwamba mafundisho haya tuweze kuyaangalia na tusiweze kuyafuata kwa sababu yatatupotosha. Jambo ni kwamba neema itapatikana kwa kafara ambayo ilipatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Naamini ya kwamba hayo ndio naweza kuongezea katika sehemu hii.
Asante, Elder Rogers. What can you add on that?
Najua nilipo katika ile leseni, it was part of remembering the leaders. Kwamba the leaders ambao ni viongozi, jinsi tumeweza kueleza, wale ambao wamekuwa centered in Christ ni wale ambao wanafundisha mafundisho ya kupeleka watu kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba hao ndio jinsi tumeongelea hapo kuhusu my people. Kwamba watu kama hao ndio watakaoonyesha watu the right way. Na pia mwandishi wa leseni ameweza kusema kwamba sio tu kwamba wanasema the unclean and the clean food. Sijui kama mmenipata pale. Unajua tunapoangalia, tunaposoma tu vyakula, watu tunaanza sasa kucategorize clean and unclean. No, this writer anatuonyesha mambo zaidi ya hayo. Jinsi tumeweza kusema hata katika mtazamo wako. Umejua kuna mtu mwenye unaweza kuwa au kule unclean foods na unakula tu the clean food, lakini katika mambo yanayoingia ndani ya unapoyasoma, yanapokuja kwako, yana intoxicate, yani yanaleta sumu ndani ya nini? Ya mwili. So katika spiritual life, food is the word of God. So which type of food are you feeding on? It's now upon the leaders of the church or our leaders to show us the right food to do what? To eat. Yani tunafanya sampling. Hii haifai uliwe, hii inafaa ifanye nini? Iliwe. So we should not only base our argument on physical food, but even the word of what? Of God. Because what you eat, yenye inaingia katika mawazo yako, hiyo ndio itakayofanya nini?
Asante, tusome mstari wa 10. Nasemaje? Mstari wa 10, 13, 10 nasema, we have an altar from which those who serve the tabernacle have no right to eat. Mwenye alisoma Kiswahili hiyo 13:9 Kiswahili ilikwambia kwamba maneno ya sheria, mifumo ya sheria ambayo imefanya nini? Imepita na wakati. Na anasema kwamba it is good that the earth be established by grace, neema na chakula. Katika mfano ile yenye Musa aliambiwa kwamba wafundishe Waisraeli sasa kuhusu mambo ya utakatifu ama mambo ya wokovu kupitia kwa mfano ya yale unayoyaona nini mbinguni. Musa akashuka chini akatengeneza nini? Hema. Na katika ile hema ilikuwa nini? The compatibles in the hema ilikuwa nini? The sacrificial system. The sacrificial system. Ile ndio hiyo yenye nasema kwamba sasa hiyo vyakula ile ya zamani ilikuwa ni nini? Ni wanyama wanakuja wanapeanwa kama nini? Kama kafara kwa minajili ya kufanya nini? Kusamehewa dhambi. Lakini sasa baada ya Kristo kuja ni imani katika nani? Na unaposamehewa kupitia imani katika Kristo, sio ni neema? Ama kuna mwenye anasamehewa sababu ya matendo yake mazuri? So Paulo anaposema kwamba beware of diverse and strange teachings, ni yule mtu anayekuambia kwamba upasi kumfuata Kristo Yesu ili uweze kupata wokovu wako. Lakini wokovu uko katika mambo mengine. Kama sasa my people, Anakuambia kwamba usiamini Yesu, amini nini? Maji. Hii ukiamini maji sasa umeamini Yesu ama umeamini mchungaji ama umeamini maji? Nikikwambia kwamba niletee maji mimi niombee na utakapokunywa upone, na ukunywe maji upone, ni nani amekuponya? Ni Yesu, ni maji ama ni mchungaji? So hiyo ndio diverse and strange teachings. The only way for a Christian to get saved is through Jesus Christ. That is the only way. In John chapter 14 verse 6 he says, I'm the way, I'm the truth, and I'm the life. I like spirit of prophecy ambayo inasema you can think of another way. Unaweza fikiria njia yake Elder Rogers. Unaweza kuja na mechanism yako ya wokovu. Lakini Yesu Kristo amesema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na mimi ndimi nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo lazima Mkristo aanze na Kristo, akae na Kristo na amalize na nani? Na Kristo. Elder Okari, you had something. Na unaposimama utumalizie hiyo sasa, following Jesus, go to Jesus outside the camp. Ama wacha Mamubio kwanza achangie kidogo nusu sekunde, kisha usimame na jambo lako, kisha utuambie hiyo go to Jesus outside the camp. Yes, Mamubio.
Yaani ukiangalia verse 7, Hebrews 13 verse 7, eh? Amesema remember, eh? Na ukiendelea mpaka 8 anasema Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Sasa hii maji hii ukienda kwa huyu somebody, hii maji yake is not forever. Na hii maji inaleta shida, madhara kwa maboma, kwa mwili yako na kwa jamii yako yote. Alafu utasema Yesu ameniwacha. Na amesema ako na wewe mpaka mwisho wa dahari. Usihangaike, usife moyo. Shika kile ulicho nacho. Mkristo Seventh Day Adventist ndio shetani wanafight Seventh Day Adventist. Saidi tena saidi. Eh? Kwa maana tunasema tumejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yetu iko nini? Tunaangalia nani uko wa maji, maji ya ulimwengu yenye inaleta shida kwa dunia. Amen.
Yes, Elder Okari. Yes. Ama uongeze sauti.
Okay, the concept to outside the camp to a Jew meant that people who are not from the lineage of Abraham, the Gentiles, or somebody who is not circumcised, or leper, somebody who, though he is a Jew, but due to some bad things outside the standards of Jewish, he was unholy. So he was thrown out of the camp. Now, to the understanding of the Jewish nation or the Hebrew people, they expected Christ not to be dealt with outside the camp. Like the altar was where? Was the altar outside or inside? In the sanctuary?
Inside.
Inside, right? Well, what did the altar symbolize?
God's presence.
No. The altar itself, what did it symbolize? Not the altar of the Holy of Holies. I'm talking of the altar where the animals were slaughtered, which was outside the temple. What did it symbolize? It symbolized the cross of Jesus, right? But now we see Christ being crucified outside the camp. What does that imply? Does this mean that there the typology does not rhyme? No. It means the objective of Christ dying was basically him being taken out as an outcast. He took that which was unfavorable for any sinner. So Christ, when he was being crucified, they were not looking at him with any iota of goodness. He was worthless. And that is why he qualifies to even accommodate non-Jewish and both Jews. Yeah, we together. So it is not symbolic as in the sanctuary of which was within the courtyard. So I think it makes us also go deeper into places where people have been captured in sin. We should never look at Such a situation, scenarios, and say these people are so